Taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi kan wa huwa ala ma kan qabla khalqi al-makan lam yataghayyar amma kana alma ma kan wa alma ma yakun wa alma ma sayakun law kana kayfa kan. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Al-aya. Ma'ashara al-hadirin, baada ya kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Maashara al-hadirin, bila ya kurefusha wakati, tutakwenda moja kwa moja katika maudhui ambayo kwamba tuliyakusudia kuyazungumza katika hizi dakika chache ambazo kwamba ziko mbele yenu, na naomba muniazime masikizi yenu ili twende moja kwa moja. Aya niliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawanadia waumini akiwaambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na jamaa zenu kutokamana na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii ni dai ameielekeza hasatan kwa wale ambao kwamba walikwenda kumwamini yeye, kwa wale ambao kwamba walikwenda kuamini kwamba iko siku moja kwamba watakufa na baada ya kufa watazikwa, kwa wale ambao kwamba walikwenda kuamini kwamba baada ya kufa na kuzikwa watafufuliwa na watahesabiwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanadia na kuwasomesha kwamba waziokoe nafsi zao kwanza wao wenyewe, kisha wawaokoe na jamaa zao kutokana na moto. Ndio utakwenda kuona kwamba mufasirina watuambia maana ya hii aya, kwa sababu mufasirina tofauti tofauti, lakini baadhi ya mufasirina wanatuambia malengo makubwa ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, kwamba ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu kutokamana na moto. Yaani muruhum bil khair, yani waamrisheni jamaa zenu kutokamana na mambo ya kheri. Wanhuhum ani sharri, na muwakataze wao kutokamana na mambo ya shari. Waallimuhum, na muwafundishe wao elimu, muwafundishe wao Qur'ani, muwafundishe wao maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waadibuhum, na muwafundishe adabu wao. Taquhum bidhalika nara, mukiyafanya hayo basi mutawaokoa wao kutokamana na moto, mutakuwa mumewalinda wao kutokamana na moto. Ndio utaona pia ana Ali radhiallahu anhu fi qawlihi ta'ala, Sayyidina Ali katika kuifasiri hii aya ya kwamba qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokamana na moto. Sayyidina Ali atuambia kwamba ni adibuhum wa allimuhum, kwamba wafundisheni adabu wao na muwaelimishe wao. Lengo jamaa zetu maashara hadhirina, utaona kwamba miongoni mwa jamaa hapa wanaoingia kwamba ni katika jamaa zetu ni watoto wetu, familia zetu tunazokaa nazo, tuwafundishe mambo ya kheri, tuwakataze.
Wataipata pale tutakapowapa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakapowafunza na kuwafundisha mtume wao namna gani alivyokuwa akiishi, namna gani alivyokuwa akitangamana na watu, vipi alivyokuwa akiamiliana na watu. Tuwafundishe. Tukiwakuza namna hii watoto wetu na maadili kama haya, basi watakuwa wamekuwa kwenye msingi mzuri. Hivi ndiyo njia, maashara hadhirin, ya kuokoa watoto wetu. Fayuallimuhu alhalala, miongoni mwa mambo yao lazima tuwafundishe kwamba hili ni halali, walharama, hili ni haramu, wayujannibuhu almaasi, na tuwaepushe na mambo ya maasi. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba, maashara hadhirina, yatakikana tuelimishe jamaa zetu, tuwaelimishe watu wetu, tuwaelimishe watoto wetu, eh? Tuwaelimishe, tuwaonyeshe kwamba hii ndio yataka kufanya, hili hufai kufanya, hivi ndio yatakikana ukae, hivi ndio yatakikana uvae, hivi ndio yatakikana mwanamume yatakikana akae, hivi mwana mtoto wa kike. Tuwafundishe maadili na maadili mazuri. Maasha hadhiri, tusemeni hakikatan, pamoja na kwamba wengi wetu unapolisema hili kidogo wao huona kana kwamba la, na tunapoyasema haya hatumaanishi kwamba la wengine watoto tusiwafundishe, lakini leo ni masikitiko makubwa, 90% ya wazazi huona kana kwamba wao mtoto wake atakapomfundisha zaidi upande mmoja huona kwamba ndio amemjenga, lakini hakikatan hata wewe ukikaa utayaona kwamba maadili watoto wetu kuyapata na tabia nzuri, lazima tuwafundishe elimu ya dini, tuwafundishe mtume wao amesema nini, tuwafundishe Qur'ani. Tukiwapa haya kuanzia utotoni, kuanzia kukuliani kwao, basi watoto watakuwa na maadili mazuri. Leo watoto, kila jamii unaona inalia kwamba watoto wetu wameharibika, watoto wetu sijui nini, watoto wetu sijui wanaonekana vichochoroni, sijui watoto wadogo wadogo wanatiwa mimba. Hatuwapi maadili, hatuwapeleki kwenye sehemu za kuwajenga imani yao na kuwatia hofu watoto hawa, hofu yao na kuwajenga na kuwapa maadili mazuri. Lazima tuwafundishe elimu yao ya dini, na kote lazima tuwafundishe. Lakini la kusikitisha zaidi ni kwamba sisi hatutaki kuwafundisha elimu yao ya dini, hatutaki kuwapa tarbia, na tarbia lazima tuwapeleke kule. Leo imani yetu tunaona kana kwamba tukiwafundisha shule, na hawa watoto lazima tuambiane, ndugu zangu Waislamu, wanaharibika huko huko, hakuna maadili wanaopewa. Ndio leo utaona ukiangalia kwenye news utasikia shule zinachomwa, shule ziko. Kwani kina nani wanachoma shule? Ni watoto. Na kwa sababu gani? Kule ambako kwamba hakuna maadili mazuri wanayoyapata. Sharti ya mtoto kupata maadili mazuri ni umfundishe Qur'an, umfundishe dini yake, kwa sababu kule ndio sehemu ambayo kwamba mpangilio wake mtoto kuanzia mwanzo mpaka chini ni maadili matupu. Kuvaa kwake mtoto anafundishwa kule, anafundishwa kuvaa kule, bado utasikia tufuateni na magharibi, utasikia mtoto wewe atakapomfundisha umwambie kwamba ni mtoto avae hijab, akifika kule anaambiwa lazima aitoe. Kifika kwa geti hakuna, haruhusiwi hijab. Sio maadili ya dini yetu. Huku mnamjaribu kumwelekeza, kule anaambiwa sivyo. Huku unaambiwa ukivaa hivi sivyo, kule anaambiwa unapendeza ukivaa hivi. So na sasa vitu viwili, mazingira tofauti, na sisi ndio tumekita. Na nikisema haya, ndugu zangu Waislamu, sisemi kwamba ati tusiwafundishe. Tatizo tunakosea wapi? Kwamba tunamili upande mmoja, kwamba watoto wetu zaidi sisi tunawaangalia dunia yao zaidi, hatuwajengi pia kwenye akhera. Wewe unafikiria kwamba mtoto wangu acha nimsome kule atakuja kuwa lawyer, sijui atakuwa banki, sijui atakuwa nini. Ni sawa, lakini huyo mtoto si mapenzi haya. Mfundishe kote, mfundishe, mwambie mwanangu, huku soma na huku usome, kwa sababu leo utakapomfundisha elimu yake ya dunia na ukamfundisha akaajiriwa, pengine ni manager wa banki ama ni nini, na akiwa na mfumo kamili wa elimu yake ya dini, basi pale atapeleka kimaadili. Utakapomfundisha huku elimu yake ya dini kisawa kisawa, na Njia iliyonyoka, njia ya kumcha Allah na kumwogopa na kujua kwamba hili mimi lafaa nifanye, hili halifai. Na ndio utaona katika hadithi sahihi, tujue kwamba tusijifakhiri tu, tujue hawa ni amana na ni masuhulia utaulizwa. Usijifakhiri kwamba wewe una watoto wa kike, una watoto wa kiume Mwenyezi Mungu akakupa, ama ukajifakhiri kwamba mimi na wanangu bana, niliwafunza bana, na fulani wawili ni lawyer, wawili wako baa, wawili sawa, ni maloya au ni waloya. Kuna kitu chochote katika elimu yao ya dini uliwapa? Ukikosa kuwapa, shekhe, ni masuhulia, kwa sababu utakuwa hujawaelekeza njia, hujawapa mwongozo, na watakwenda kushtaki. Ndio katika hadithi sahihi Mtume asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kutokamana na kile anachokichunga. Kwa hivyo kama wewe baba ndani ya nyumba, ujue boma lile wewe ndiyo mchunga, kuanzia watoto mpaka yule mkeo ambao kwamba yuko ndani ya nyumba, masuhulia yako juu yako. Kwa hivyo kama wewe waona kwamba ni fahari kwako wewe kwamba wanao uliwafundisha wakawa kwamba ni maloya, wakawa ni madokta, wakawa ni mainjinia, lakini watoto hao hao ukija ukiwauliza masala yanayofungamana na dini yao hakuna lolote wanalojua, ujue una mtihani. Na watoto hawa usione kwamba umewaelekeza ni njia nzuri, bali umekwenda kuwapoteza. Wewe fahari yako waona kwamba umejijenga, kwamba utakaa maisha mazuri, watakuangalia vizuri, lakini haya ni maisha mafupi shekhe. Watakuangalia hapa duniani, maisha hayo utayafurahia hapa duniani. Je, kesho akhira ni maisha gani ambayo kwamba umekwenda kuyajenga? Ni maisha gani ambayo kwamba umekwenda kuwajengea hao watoto? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima hili tulifahamu na ni lazima tulizingatie kwamba watoto lazima tuwape elimu yao ya dini, ndio ili wapate tarbia, na huku ndiko kwenye kuokoa, kwa sababu tarbia mzuri na kuokoa na moto wanayapata huku. Lazima tuwape hawa, tuwaelimishe. Sawa, ndio utaona leo kila ukisearch, unaenda kusearch, kuna mmoja amesearch akwambia ndani ya kaunti ya Marsabit asilimia percent 29% ya watoto wadogo wadogo wa kike kuanzia miaka 10 mpaka 13 wanabeba mimba. Yote hili linaletwa na nini? Kwa sababu hatuwapi tarbia, hatuwapi malezi, hatuwapi yale mafunzo ambayo kwamba yatawatia wao kwamba hili sisi tumeona kwamba huko kwengine ndiyo tumeelekeza, huku tukasahau. Ndiyo maana watoto wetu wanakwenda kukosa tarbia, wanakwenda kukosa malezi, ndio wanapotelea humu humu, ndio kule wanapotea. Ukitaka kujua kwamba huku ndio wanapata malezi, kule hapata, kule huambiwa kabisa mtoto, ili akili yako ishike, utakwenda kupata wewe mtoto wa kike lazima uwekwe katikati, mwanamume huku, mwanamume huku, binti ya Kiislamu anawekwa katikati. Ukija huku kwenye nini, mwambia hapana, lazima hawa tuwapambanue, yule mwanamume tumweke kando. Sasa ndio maana tukasema kwamba ili tuwape tarbia ya kisawasawa, ili tuwaokoe watoto wetu, tuwape njia ambayo kwamba watashika ya kisawasawa, ni lazima pia upande huku tuwafunze, ili wajue kote kote, huku wachukue na huku wachukue, wote ni equal. Tusilemee upande mmoja tukawanyima upande mmoja, watakwenda kushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal-imamu alladhi 'ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun anhu. Basi yule kiongozi ambaye kwamba ana watu ambao kwamba yawaongoza, yowasimamia, basi ujue kwamba kiongozi kama yule ni masuhulia kutokamana na wale watu anaoongoza. Atakwenda ulizwa kesho siku ya Kiyama kwamba wewe tumekuwakilisha wewe, tumekupa watu fulani, ulikuwa ukiwaongoza, uliwapeleka vipi? Uliongoza vipi? Warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mwanamume huyu baba pia ni kiongozi ndani ya boma lake, ndani ya nyumba. Wewe mwanamume ni kiongozi ndani ya nyumba, lazima sauti yako isikike, lazima useme hili sitaki, hili lafaa. Ukiliona jambo lenda kinyume na Ndani ya majumba mama ndio ana sauti, mpaka baba pia anawekwa chini. Nyamaza, huyu mtoto lazima tumpeleke hivi, huyu mtoto lazima avae hivi. Waona mambo ambayo kwamba yanakwenda kinyume na sheria na dini, lakini wewe umewekwa chini, umeacha majukumu yako ambayo kama wewe baba ndani ya nyumba ndio umewekwa kwamba ndiyo kichwa pale, ndiyo masuhulia wewe, utakwenda ulizwa. Mkeo akiacha kuswali, mkeo akienda kinyume na maadili ya dini, anafanya mambo hayafai, utakwenda ulizwa, kwa sababu yule mke anapotoka kwa babake na mzazi, wewe ndio umewakilishwa, hana masuhulia tena kwa baba. Baba alimlea mpaka akafika mahali akachukua majukumu. Sasa ndio maana unakabidhishwa, unaambiwa fulani binti fulani, tunakuozesha fulani, unapewa majukumu. Anapoingia katika boma lako ujue masuhulia ni yako. Akakosa kuswali, akafanya mambo ambayo kwamba anavaa mavazi ambayo kwamba hayamridhishi, ni ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe unayangalia, umeyafungia macho, huna usemi, ujue una masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya masharadhimu masikitiko ni mambo waki leo. Majumba mangapi ambayo kwamba twayaona kwamba majumba yale yamekwenda kutawaliwa na wamama. Wamama ndiyo kusema, wamama ndiyo sauti, baba kimya pale alipo. Baba anawaona kabisa watoto wanakwenda kinyume cha sheria, labda pengine mama ndio anayechangia kuwapoteza watoto kama wale, lakini mama, baba hasemi, kwa sababu labda pengine baba anafadhiliwa, mama ndio kila kitu anatoa. Na hii tatizo hili. Sasa naogopa nikisema mimi nitanyimwa, sitopata. Shekhe, uwe huna unacho, ujue majukumu ya uongozi kama baba ndani ya nyumba yatabakia vile vile, na watoto wale watakapokwenda kinyume na maadili ya dini, ujue una masuhulia wewe ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama utaweza kushindwa kuelekeza. Kwa hivyo tujue kwamba haya ni masuhulia. Kwa hivyo miongoni mwa kuokoa jamaa zetu na watoto wetu kutokana na moto ni lazima tuwaelekeze, tuwafundishe maadili, tuwafundishe dini yao, tuwape elimu ili wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakapomjua Mwenyezi Mungu, basi watakuwa wamejua namna ya kujiongoza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza asema, haqqul waladi ala alwalidi, haki ya mzazi juu ya mtoto. Haqqul waladi, haqqul walidi, haqqul waladi, haki ya mtoto ala alwalidi, juu ya mzazi wake. An yuhsina ismahu, ni alifanye jina, ampe jina zuri. Huku kote ni katika wampa tarbia, wampa msingi mzuri kuanzia mwanzo umemzaa yule mtoto, kuanzia wamkuza, kwanza umpe jina zuri. Si utafute jina tu la vituko vituko. Leo utapata majina ambayo hayana asili. Tuache hii masala ya ninio, mila iko, lakini hii masala mila, majina mengine ya vituko vituko, wakati mwingine tutafute majina mazuri, ndio dini. Tuache majina ambayo ukiliangalia halina asili. Una mtoto wamuita mtoto bakuli, umwambia mtoto matatizo. Wewe mzazi ndio ulimwanzisha yule mtoto kumwanzisha mwanzo kupatwa na matatizo, mkosa majina yote, ambia huyu ataitwa matatizo. Kwa hivyo wewe ndio umeanza kumwapiza kwanza ni mtoto, mtoto akikulia awe na matatizo, wewe unamuita mtoto shida na majina mengine ambayo kwamba kwa msingi tayari wa kuanza kumkuza ule mtoto ili akulie na tarbia nzuri na malezi ya kidini ni umpe jina zuri, wayualima, umfundishe tena elimu hii, umfundishe, tufundishe kote kote, umelimishe elimu ya dunia na dini. Lakini leo hapa tumeteleza, tumeona kupata kwetu na kufaulu kwetu ni dunia, akhera hatuitaki. Na sisi tutapata dunia, akhera kesho tutakosa na watakwenda kutushitaki kwa sababu hatuwapa maadili mazuri. Kisha nyingine ni kwamba akifika ule umri ambao tunataka na kumwozesha, amwozeshe. Ndio katika wanazuoni wamesema fa alaina taalimu auladina, ni jukumu letu, ni lazima tujilazimishe kuwafundisha watoto wetu na jamaa zetu dini na kheri. Ndio yote tukiyafanya haya, ndio mambo yale ambayo kwamba yatawapelekea wao, yani yatawaondoshea, yatawapelekea wao kuwa na adabu na maadili mazuri.
Sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa asema, muru abanaakum bisalati li sab'i wadhribuhum alaiha li ashri, kwamba wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7 na muwapige wao wakiwa na miaka 10. Tuwafundishe yote hii ni katika nini? Kuokoa. Lakini la kusikitisha ukiangalia mashallah hadhirin, watoto kuanzia miaka 10 ama miaka 9, miaka 7, 10, 9, 13 mpaka utakwenda 18, kipindi kifupi mimi kuanzia mazingira yanayozunguka siwaoni ndani ya misikiti, na hawa watoto wako wanacheza tu, na ni watoto ambao kwamba wana wazazi, wazazi wao wako, lakini watoto hawa hawasukumwi kwenda kuswali. Mzazi anapokwenda msikitini hamshiki mtoto wake kwamba twende, yatakana tuwashike. Mtume asema wakiwa na miaka 7. Wewe baba unakwenda msikitini, mshike mtoto ili mtoto anakulia anajua hii ndio njia sawa. Lakini wewe unakwenda unamwacha nyumbani, wewe unaamka swali ya mtoto, huna msukumo. Msukumo wako zaidi ni msukumo wa nini? Kwa hivyo maasha hadirin, kwa haraka haraka, kwa sababu muda umeenda. Kwa hivyo njia ya kuokoa watoto wetu ni lazima tuwafundishe elimu yao ya dini, tuwafundishe kuswali wakiwa ni wadogo, sawa. Tuwafundishe mambo ya maadili wakiwa ni wadogo. Tunakwenda msikitini, tunaanza kukua nao, tunawashika kuanzia miaka 7, tunazoea hata kuwabembeleza kama namna tunavyowabembeleza kwenda shule. Shule mtoto akikulia unampa break, unampa sijui vitu gani, unamnunulia maziwa, unamnunulia nini na pesa juu. Na msikitini hivyo hivyo, kumpe mzoea, twende twende baba, twende, nitakupa 20, nitakupa nini, itakwenda hivyo hivyo mazoea mpaka miaka 10. Lakini watoto wengi umri huo hawako msikitini, hawako. Hii idadi inayosema jinsi hawaonekani ndani ya misikiti ni kwa sababu gani? Hawakupata tarbia kuanzia msingi. Ndio hilo tunalia kwamba watoto wameharibika, tarbia zao ni mbovu, sijui nini, watoto wako vichochoroni, sijui wanaonekana wapi. Watatengia vipi kama sisi hatukuanza kuwapa msingi na maadili mazuri? Kwa hiyo maasha alhadirin, ili tuziokoe sisi nafsi zetu na kuwaokoa jamaa zetu kutokana na moto, basi ni watoto hawa tuwafundishe maadili yao ya dini kuanzia wakiwa ni wadogo, tuwajenge na tarbia ya kumcha Allah na kuwafundisha Qur'ani, sawa. Tuwafundishe elimu yao ya dini na elimu yao ya dunia, tuache yale. Leo masikitiko makubwa, utapata mtoto anamhifadhi mtoto nyumbani akiwa ni vizuri, anamweka anamchunga, kisha baba huyo huyo mtoto wa kike bale anamtoa hapa, anampeleka pengine Meru, anampeleka Nakuru, anamkodishia rumu kule. Binti wa kike lengo kubwa atienda soma. Sasa kama umemhifadhi hapa, kisha wewe mwenyewe mzazi tena unaanza kumtoa, wamtolea njia, na wakati wamtoa hapa pengine hukumfundisha elimu yake ya dini, hujamjenga wewe, umemfundisha tu msingi, huku mwingine umemjenga, umemnyima, kisha ukamtoa mpeleka huko, ati hamu yako ataka awe lawyer awe nini, wanampangishia rumu mtoto wa kike binti, kisha wampa jisimu jikubwa, waone ni mapenzi, ati ni mahaba, umempenda. Hujampenda. Mapenzi hayo ya kumnunulia mtoto ambaye kwamba yuko chini ya himaya yako, kumnunulia simu kubwa na kumwonyesha tuone ni mahaba, hayo si mahaba, bali ni kumpoteza, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni masuhulia atakwenda kustaki kwamba Mwenyezi Mungu, mimi babangu hakunielimisha.